Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa yetu katika fani ya usulul fiqh, na leo tuko kurasa 198 paragrafu ya pili. Wa khassasa al-jamhuru ama al-Qur'ani bi khabari al-ahadi amalan bi fi'li as-sahabati alladhina khassasu qawlahu ta'ala wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum bihadithi an-nahyi 'anil jam'i bayna al-maharimi wa huwa la tunkahu al-mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha, na kama itakavyoendelea. Wa khassasa al-jamhur, na wakaipunguza ile am wanazuoni walio wengi. Khassasa al-jamhuru al-ama ama al-Qur'ani, wamepunguza wanazuoni walio wengi mapana ya maana ya Qur'ani bi khabari al-ahadi, kwa habari ya moja moja au habari zilizokuja kwa njia zisizokuwa za mutawatir. Na hili tumesema ukitaka kulifahamu vizuri urudi kwenye masomo yetu tuliyofundisha ya mustalahul hadith, kwa wale ambao wamehudhuria. Kwa wale ambao hawajahudhuria waulizie, haturudi tena masomo namna ile. Amalan, kwa kufanyia kazi fi'li sahabati, kitendo cha masahaba, alladhina, wale ambao khassasu qawlahu ta'ala, walipunguzia mapana kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na wamehalalishwa kwenu kuoa wasiokuwa hao, katika Suratul Nisai aya 24 hiyo, ambayo ilianza kwa kusema hurrimat alaikum ummahatukum. Ile nafikiri ilikuwa ndio momo kwenye 24 kwa 23, lakini ukienda katika Suratul Nisai kuanzia aya 23 utaona mpaka 25 utaona masuala ya wanawake ambao ni haramu kuwaoa. Unasema hurrimat alaikum ummahatukum, ni haramu kwenu kuwaoa mama zenu. Wakatajwa orodha banatukum na nani, mashangazi, mama wadogo, mama wakubwa, orodha wanawake ambao ni haramu kuwaoa ikatajwa pale. Wa antajma'u baina al-ukhtayn illa ma qad salafa, na kuwachanganya madada wawili katika ndoa moja ni haramu isipokuwa yale yaliokuwa yameshatangulia yamesameheka. Alafu ikaja mbele wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na imehalalishwa kwenu kuwaoa wasiokuwa hawa waliotajwa kwenye orodha. Kwa hivyo ikaonekana kwa mujibu wa aya ile waliokuwa haramu kuwaoa ni wale waliotajwa tu kwenye ile orodha pale, waliobakia wote ni halali kuwaoa. Lakini ikaja hadithi sasa, ndio hii hapa, bi hadithi nahi anil jam'i baina al maharimi, hadithi iliyokuja kukataza kuwaweka pamoja wale ambao ni maharimu. Kama mmoja angekuwa mwanamume asingeweza kumuoa mwenzake, kama mtu na shangazi yake kuwaweka pamoja, yani ukaoa mwanamke alafu kaja ukaoa mtoto wa kaka yake yule mwanamke kwa wakati mmoja, nayo ni haramu. Kwa hivyo mke wako mmoja atakuwa ni shangazi wa mke wako mwingine, hiyo ni haramu nayo. Au mke wako mmoja ni mama mdogo au mama mkubwa wa mke wako mwingine, nayo itakuwa ni haramu. Lakini hao hawakutajwa kwenye aya, uharamu wao hukutajwa kwenye nini? Kwenye aya, umetajwa kwenye hadithi, hujatajwa kwenye aya. Na aya kule ilisema waliokuwa wasokuwa hao wote ni halali, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum. Kwa hivyo hadithi imekuja kuongeza orodha ya waliokuwa ni haramu, lakini kabla ingekuwa hadithi haikuja, ingewezekana mtu kuoa pamoja mke na shangazi wa mke wote wakawa wake zako. Ikawa mke wako mmoja ni shangazi wa mke wako mwingine.
Au mke wako mmoja ni mama mdogo, mama mkubwa wa mke mwingine, kwa sababu aya ishasema wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, umehalalishiwa wasiokuwa hao. Hadithi inasema wa huwa nayo la tunkahu almar'atu ala ammatiha, asiolewe. Hapa inasomeka la tunkahu kwa dhumma, na pia inasomeka la tunkahi kwa kisra. Hiyo unaweza ukaitia dhumma la tunkahu na la tunkahi ikatiwa kisra. Ikitiwa dhumma la tunkahu, haolewi almar'atu mwanamke ala ammatiha, kwenye ndoa ya shangazi yake, wala ala khalatiha, wala kwenye ndoa ya mama yake mkubwa au mama yake mdogo. Tumefahamiana? Ukiitia dhumma haolewi, ukiitia kisra anakataza asiolewe mwanamke katika ndoa ya shangazi yake au ya mama yake mdogo au mama yake mkubwa. Mimi napenda kuitia kisra la tunkahi, iwe anakataza asiolewe. Ukiitia la tunkahu haolewi, manake unazungumzia desturi au unazungumzia pia sheria, sawa, lakini katika lugha nyepesi kidogo, haolewi yani haifai. Lakini ukisema la tunkahi, asiolewe, manake unakataza. Na hiyo ndio bora zaidi kwa mtazamo wangu mimi kusema la tunkahi, na imepokewa riwaya kwa njia zote mbili, la tunkahi na la tunkahu. Lakini la tunkahi ninaipenda zaidi kuliko la tunkahu. Asiolewe mwanamke pamoja na shangazi yake wala pamoja na mama yake mdogo mama yake mkubwa. Ikiwa kaolewa shangazi alafu akafa, yule bwana anaweza akaenda kamuoa huyu mwanamke ambaye aliyekuwa mke wake wa mwanzo alikuwa ni shangazi au mama mdogo au mama mkubwa. Au ikiwa kamuacha, lakini bado itabaki kuwa karaha kubwa ikiwa kamuacha, kwa sababu ndo yupo duniani anaona kwamba hapa kilichokuwa changu kinakwenda kuwa cha mwanangu. Itakuwa haipendezi, karaha kubwa sana. Lakini hadithi imekataza upamoja kwamba wasiwe katika ndoa moja. Haijazungumzia kwamba ikiwa kaolewa mmoja alafu akaachwa au akafa mwingine anaweza kaolewa. Lakini pia nayo kama kaachwa bado inabaki kuwa karaha kubwa sana. Na pengine anaweza kusema yule ndo sababu ya mimi kuachwa, alikuwa akija nyumbani na nini akijifanya anamsalimia baba yake, kumbe si baba yake. Kwa hivyo wanalao jambo. Hata kama kafa pia ina kinyaa fulani hivi. Na hasa kama ushazaliwa watoto ndo kabisa sasa huyu mama yao wa kambu, wakati mwingine ni dada yao. Inaleta kidogo kitu hakijakaa vizuri. Lakini hadithi imekataza, lakini aya haikukataza. Ndio maana sasa wale wanaosema kuwa hadithi ahadi haiwezi kufua dafu mbele ya aya, kama Abu Hanifa mwenyewe, ndio msimamo wake Abu Hanifa, yeye anasema si haramu kuolewa mwanamke pamoja na shangazi yake, si haramu, labda karaha tu. Na kuolewa pamoja na mama yake mdogo, mama yake mkubwa si haramu, labda karaha tu. Lakini kwa bahati nzuri waliokuja kuipa nguvu madhehebu ya Abu Hanifa akina Muhammad na Abu Yusuf katika hili wakamwacha mwalimu wao, wakasema iwe haramu. Wakaja sambamba na jamhuri, wakasema iwe haramu, lakini yeye mwenyewe inaonekana hakuona kuwa ni haramu, kaiona kuwa ni karaha tu. Na nadhani katika madhhabi ya Shia iko fatwa hiyo ya kusema si haramu. Lakini bahati nzuri sana watu wa madhhabi ya Shia waliokuja Afrika Mashariki, wale wanazuoni wao wa mwanzo waliangalia tofauti zao na madhehebu nyingine katika maisha, wakapatanisha, wakasema hapana, bora na sisi tuchukue msimamo huo kwamba ni kwani kuna mahitaji gani ya kuoana kwa kiasi hicho mpaka ukamchukua mwanamke na shangazi yake wote pamoja, au mwanamke na mama yake mkubwa, mama yake mdogo, wote kwa pamoja? Kuna mahitaji hayo katika maisha. Wanawake ndio wamekwisha kiasi ambacho wanawataka wote wawili. Wakaipunguzia makali wanazuoni hata wa madhehebu ya Kishia. Kwa hivyo unaona huku kwetu ukifuatilia kwenye utekelezaji hakuna dhehebu hata moja lililofanya hivyo, hata moja, si Hanafi si Shia aliyefanya hivyo, na wengine wote bila shaka Jamhuri na Ibadhi hakuna anayekubali jambo hilo. Kwa hivyo tumekwenda bila mgogoro. Tumefahamiana eh? Ndio wakati mwingine nasema Waislamu tunazo njia sisi za kupatanisha rai zetu na kupunguza migogoro.
Na hizi tizamwe kama jambo halina ulazima na unajua kwamba ukiliruhusu litaleta migogoro na wenzako, kwa nini sasa utafute migogoro wakati yenyewe si cha lazima? Hadithi lakini iko wazi kabisa inasema la tunkahil mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha. Wa khassasu ayati almawarith, na vile vile wakazipunguzia upana wa maana aya za kurithiana za mirathi. Bi hadithi, kwa hadithi inasema la yarithul qatilu, harithi aliyeua, yani mtu akimuua baba yake hatomrithi, akimuua mama yake hatomrithi, akimuua ndugu yake hatomrithi, akimuua mwanawe hatomrithi, akimuua mkewe hatomrithi, na mke akimuua mumewe hatomrithi. Kwa sababu sababu kuu ya kurithi ni kufa mtu. Sasa wewe umekwenda kumuua ili ufanyaje? Upate kurithi. Wewe unaonekana ni mwizi, tena wewe ni mwizi mbaya zaidi. Maana bora tu ungemuibia tu ukaondoka, si ungemwacha hai. Na sasa unamuua ili upate. Kwa hivyo muuaji harithi. Ikishabainika tu kwamba kaua mtu ambaye anastahili kumrithi, hatomrithi. Hata kwenye kanuni za kifalme ni hivyo hivyo. Kwa sababu mfalme anaweza kuwa yeye ndo mrithi, baba yake ndo mfalme, akifa baba yake atakuwa yeye mfalme. Ikibainika kuwa kamuua baba yake ili apate ufalme, hapewi. Tumefahamiana? Huyu ni mtu hatari sana. Na ndio maana sasa hivi katika taratibu za kifalme duniani, akifika miaka 80 mfalme kama hajafa, anaandika kabisa mamlaka yote yale anamwachia yule mrithi wake. Asije tena yule mrithi akasema ili babu halifi baba hili, bora nilitangulize. Anamuona endesha wewe, mimi nabaki tu jina tu hapa, kwa sababu mshafika miaka 80. Manake mtu anaweza kufikiria nitakufa mie, mzee huyu hajafa, si upate hata siku moja, bora nimtangulize. Tamaa. Kwa hivyo la yarithul qatilu, aliyeua harithi, hamrithi yule aliyemuua. Zipo kesi hata hapa kwetu Tanzania, zipo kwenye kumbukumbu, ukisoma mambo ya sheria ukarudi kwenye reference ya kimahakama, ziko kesi za watu waliuana kwa sababu za mirathi. Lakini ndio ikenda mahakamani zikatizamwa zote. La yarithul qatil. Lakini kwenye aya za mirathi halikusemwa hili. Aya za mirathi nasema tu akifa nani nani atapata nini basi, lakini haikusemwa kama akimuua hapati. Haikusemwa kwenye aya za mirathi. Haya ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yarithul qatil. Kwa hivyo ina maana ingekuwa Mtume hakuyasema haya, tungechukulia kwamba mtu anamuua baba yake alafu anamrithi, au atamuua mrithi wake alafu atamrithi. Lakini hadithi ikaja ikapunguza mapana yale yaliyofahamika kwamba watarithiana tu, atakasema lakini nikifikia hapa hatorithi. Haya sasa anayeweka Mtume sallallahu alayhi wasallam kupunguza mapana ya uelewa kwenye aya za Qur'an, ndio takhsisul umum. Na hadithi nyingine wa hadithi na hadithi nyingine inasema la yarithul kafiru min almuslimi wala almuslim min alkafir. La yarithul kafiru min almuslimi wala almuslimu min alkafir. Harithi muislamu kutoka kafiri kutoka kwa muislamu, wala muislamu kutoka kwa kafiri. Hata kama ni ndugu, hata kama ni baba yake, hata kama ni mkewe, hata kama ni nani, ikishakuwa tofauti za dini zipo, hawatorithiana. Na kwenye ndoa ndio kabisa itakuwa kama walifunga ndoa wakiwa na imani hizo tofauti, kwa mtazamo wetu itakuwa ni batili. Na ikiwa mmoja atahama dini, kwa mtazamo wetu ndani ya miezi mitatu hakurudi, ndoa ishavunjika, hakurudi kwenye dini. Lakini sasa babako utamfanyaje? Mungu atupushe mbali. Kama akaamua kuhama dini unafanyaje? Ubaba na umwana huvunjiki. Au mwanao kahama dini, Mungu atupushe mbali, ndugu yako, babako mdogo, babu yako, bibi yako, mama yako, huna namna ya kuzuia, lakini hamtorithiana. Tumefahamiana vizuri hapo? Hamto. Ipo kesi moja maarufu sana ilisababisha vurugu kubwa Dar es Salaam katika eneo la Mwananyamala. Mtu mmoja alihama kwenye dini ya Kikristo akaingia kwenye dini ya Kiislamu, na alikuwa na biashara zake na nini, alafu akakaa, baada ya muda akafa. Jamaa zake wakataka kuja kumrithi. Waislamu wakasema huwezi kurithi kwa sababu ni Muislamu. Ilikuwa vurugu kubwa sana mpaka wamefikishana mahakamani. Wale wa dini nyingine wanataka kumrithi ndugu yao, Hawa dini ya Kiislamu wanasema huyu ni Muislamu na kafa Muislamu na ushahidi wote kwamba Muislamu na hamwezi kurithi. Kwa sheria ya Kiislamu hawarithi. Nikafika mahakamani kwa likazua zogo kubwa, sitaki kuileta kesi yote. Lakini dini yetu inasema la yarithu al-kafiru min al-muslim, Kafiri hatorithi kutoka Muislamu, wala al-muslim wala Muislamu hatorithi min al-kafiri. Na wewe vile vile usifanye tamaa ya kwamba ndugu yako si Muislamu kafa ukataka kwenda kurithi. Maana hichi ni kisu kinakata huku na sime inakata pande zote mbili, huku inakata kama slasher, panga lile la kupikia majani. Piga hivi unakata, kupiga hivi unakata. Kwamba Muislamu hatomrithi vile vile ndugu yake aliye kafiri au jamaa yake aliye si Muislamu, na asiye Muislamu naye hatomrithi jamaa yake ambaye ni Muislamu, kote kote. Ila haya hayajatajwa kwenye aya za mirathi, ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Kwa hivyo amepunguza mapana yale ya maana ya kurithiana. Wakhassasu, na vile vile wamepunguzia mapana aya ta ya matumizi aya kutiba alaikumul qisasu fil qatla iliyo katika suratul Baqara, mmeandikiwa kulipiza kisasi katika waliouawa, yani mmelazimishwa na sheria kwamba mtu kauliwa kwa makusudi, basi na aliyeua kwa makusudi naye afanyeje? Auliwe, au lingine lote ile alilofanya. Suratul Baqara. Bi hadithi, kwa hadithi, la yuqtalu muslimun bikafirin. Hadithi hii hawaipendi kabisa watu wa dini nyingine. Muislamu akimuua kafiri hatauliwa, patatolewa fidia tu, kama Uislamu ndio unaotawala. Kama Uislamu ndio unaotawala, basi Muislamu akimuua si kwa Muislamu atatoa fidia, auliwe. Lakini akimuua Muislamu wenziwe atauliwa. Hawaipendi kabisa hii jamaa sheria, sema sheria ni ya kibaguzi, Kwa sababu inampa nguvu Muislamu tu katika dola ya Kiislamu. Lakini katika mazingira yetu haya, yeyote anayeua anaweza kuuliwa akimuua mtu mwingine yoyote. Na mapana ya aya yanasema hivyo tu. Haya, hiyo nayo ni hadithi, nimekuwa na maneno. Wakadhalika khassasu, na vile wamepunguza mapana ya matumizi ya aya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Na hili jambo ambalo hata baadhi ya Waislamu hatujaliweka sawa kwenye mawazo yetu. Aya inasema na anayeiba mwanamume na anayeiba mwanamke kateni mikono yao. Mwizi wa kiume na mwizi wa kike ni kukatwa mkono, ndio sheria yetu ya dini ya Kiislamu. Na mkono umetafsiriwa kwa hadithi ni kiganja na kitaanza cha mkono wa kulia, ikiwa ni tukio la mara ya kwanza. Hiyo ni Suratul Maida. Bihadithi, kwa hadithi inasema tuqta'u yadu sariqi, unakatwa mkono wa mwizi fi rubu'i dinarin fasaidan, katika robo dinari na kuendelea. Kwa hivyo si kwamba mtu kaiba pera, kaiba ndizi, kaiba nazi, unakata tu mkono. Kuna kiwango maalum, kikifikia hicho ndo hukumu ya kukatwa mkono inaweza kutekelezwa. Na hapa imetajwa robo dinari ya dhahabu. Dinari ni sarafu ya dhahabu, robo dinari, ambayo kwa sasa inatofautiana sana thamani yake, inakwenda kila siku inapanda. Tumewahi kufanya sisi mahesabu katika kutafuta viwango hivi, inatakiwa kila mwaka uangalie upya, kwa sababu dhahabu ni kitu kinachopanda bei, hakina tabia ya kushuka bei, na almost kila mwaka katika nchi zetu hizi dhahabu inapanda bei. Kwa hivyo hata ukitoa kiwango sasa hivi hapa, mwakani ikifika tarehe kama hii unaweza kukuta bei ishatofautika. Kwa hivyo ingekuwa pana dola inatawala Kiislamu, ingeweza kuwa kila mwaka inataja amount au kile kiwango kinachohusika. Lakini kiwango kilichotajwa hapa ni rubu dinar. Ina maana chini ya hapo mtu hakatwi mkono. Pengine mtu kaiba yai, kaiba pera, embe, tofi, pipi, kaiba chupa ndogo ya maji. Hivi ni viwango vidogo, si viwango pa kumkata mtu mkono. Lakini viko viwango vya kumkata mtu mkono. Au kaiba simu yako kimeo, Atakamatwa, atalipishwa, yote atafanyika, atatiwa adabu, si kwamba ataachwa kabisa. Hata kiba hiyo ndizi pera, kama mtoto mdogo kaiba andazi, Kaiba kisheti, kashata, atatiwa adabu kidogo. Wewe unajifundisha wizi, tabia mbaya, atapigwa kwenye mkono pale, atapigwa kiunoni, kutiwa adabu aache. Lakini hana hukumu hasa ya kumpeleka kituo cha polisi. Mmemleta mtoto huyu mwizi kaiba kisheti, unampeleka polisi? Hayo mambo ya malezi tu, mtieni adabu kidogo basi. Kwa hivyo atatiwa adabu tu, lakini hakatwi mkono. Isije kachukuliwa kwa maana yake ataachiwa. Kwa hivyo kuna kiwango. Sasa aya haikutaja kiwango. Aya imesema tu sari kwa sarika tufaqtayu, anaiba mwanamume, anaiba mwanamke, kateni mikono. Kwa kiwango gani? Aya haikusema. Kwa hivyo ukichukua katika mapana yake, mtoto akiiba sigara, kaiba sigara moja asiposi, akatwe mkono. Lakini huko kuna kiwango. Kwa hivyo hadithi imeweka kiwango. Na
Sasa kinyume chake wale ambao wanaiba alafu watu wanawapa adhabu ya moto, wanawapiga mapira ya moto wale.
ndio kosa, bila shaka hilo kosa kwa pande zote, serikali haitaki na dini pia haitaki, kwa sababu nayo adhabu isizidi kosa lenyewe. Alafu pia adhabu haichukuliwi na kwenye mikono ya raia, mass judgment haitumiki mpaka umfikishe kwenye vyombo vya sheria hukumiwe. Isipokuwa katika nchi zetu wakati mwingine kukithiri kwa rushwa na mambo ya kwamba vituo vya polisi na askari polisi na mahakama wakati mwingine hazichukulii uzito mkubwa wa kesi za wizi, inapelekea watu kuwa na hasira. Wanafika mahala wanafanya uamuzi kwa sababu hata ukimpeleka polisi kesho atatoka. Na wako sana iba akikamata sema nipelekeni polisi, anajua asubuhi atatoka, halafu anakuja na kuzomea, sasa haya imekuwa nini na nitakuibia tena, anakwambia. Sasa binadamu wanakasirika, wakikasirika wanachukua hatua mkononi. Lazima utizame pande zote mbili. Ukitizama pande zote mbili unaliona tatizo hili ni kubwa. Kuna wakati hata askari wafika mahali sema kwamba kesi ya ndio mambo. Malizeni huko huko, wanaona taabu wao vile vile. Bado uwezo wa kudhibiti uhalifu una mashaka yake katika maeneo mbali mbali. Ndio maana anasema wakati mwingine bora turudishe zile elimu za zamani za wazee, zile za ndumba.
Wanaogopa kufanya sasa hivi kwa sababu wamefanya hayo na wale wajukuu na nani, sasa ukiwaambia wafanye.
Ndio inatakiwa tujipange hivi. Iwe sasa mnamkamata mnampeleka polisi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mkiona na vinjari mitaani sasa basi mnaingia kwenye ndumba au vipi? Au haifai. Anatoka tende la ulimi. Tendeni bwana, mashaka tu. Haya. Imefahamika hiyo? Basi fi rubi dinari fasaida, robo dinari na kuendelea. Hadhihi amthilatu takhsis al-ami bidalili dhanni. Hii ndio mifano ya kupunguza mapana ya maana ya aya au hadithi kwa hoja ya kudhanika, sio uhakika sana, min khabari alwahidi wal qiyasi, kwa njia ya habari za mtu mmoja au kwa njia ya qiyasi. Wa amma atharu al-ikhtilafi fi masalati ta'arudh al-ami wal khas, na amma athari ya tofauti za wanazuoni katika masala ya kugongana kwa am na khasi, fa mithaluhu, mfano wake ni huu ufuatao. Nisabu zakati zuru'i, kiwango cha zaka ya nafaka, wa thimari, na matunda. Tunajua kwamba katika mlango wa zaka kuna aina kwa aina za mali ambazo zinatakiwa zitolewe zaka, ikiwemo nafaka kama vile mpunga, ngano, kunde, maharage, mahindi, mtama, hivi vinatolewa zaka. Wathimari, na matunda, ingawa kwenye matunda wengi wamesema ni tende na zabibu, lakini wako waliochukua mapana zaidi wakaenda na matunda mengine mbalimbali wakaingiza hasa. Lakini yanatolewa zaka kwa kiwango maalum, sio kwamba ukipata tu utoe tu zaka tu, kuna viwango maalum. Fa Abu Hanifa, basi Abu Hanifa mwenyewe katika dhehebu lake, na mnaona kila tukienda kwenye usul fiqh unakuta mara nyingi Abu Hanifa anakuwa kando kirai, anakuwa peke yake, alafu wale wengine watatu mara nyingi wanakuwa pamoja, Maliki, Shafi na Hanbali. Na nimewahi kusema sababu zake ziko nyingi. Moja kubwa ni kwamba Maliki kamfundisha Shafi na Shafi kamfundisha Ahmadi. Kwa hivyo hapa kuna mlolongo wa mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi. Wako watu watatu kwenye line moja hapa.
Maanake Ahmad kasoma kwa Shafi na Shafi kasoma kwa Maliki. Kwa hiyo Maliki ni mwalimu, Shafi ni mwanafunzi, lakini halafu naye Shafi akamfundisha Ahmad ambaye sasa ni mwanafunzi. Na tumesema mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi ambaye ni Ahmad. Mwanafunzi wa mwanafunzi, mwanafunzi wa pili ni Shafi, na mwalimu ni Maliki, mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi. Sasa hao watu watatu wanakuja katika mlolongo mmoja mara nyingi wa rai, si mara zote lakini mara nyingi. Alafu yule Abu Hanifa hayumo katika mlolongo huu, yeye yuko peke yake na katangulia wa mwanzo, na kipindi chake ni kipindi ambacho hadithi hazijakuwa zimekusanywa kwa wingi. Kwa hivyo ametumia rai sana katika maeneo mengi, mpaka wengine wakamuita imamu ahli rai. Kwa hiyo kuna maeneo akafanya vizuri sana na kuna maeneo anatofautiana na wenzake, na yeye ni mwanachuoni mkubwa. Sasa yeye Abu Hanifa kwa mtazamo wake, lam yashtarit nisaba fima akhrajathu al-ardhi, hakushurutisha kiwango maalum katika kilichotolewa na ardhi, yani mazao na chochote kinachotoka ardhini, hakuweka kwamba mpaka kifikie kiwango fulani ndio kutolewa zaka. Yeye anasema unachovuna tu tolea zaka, unachovuna we. Hata ukivuna mpunga gunia moja toa zaka, nusu gunia toa zaka, pishi moja toa zaka, unachokivuna. Hana kiwango maalum cha kwamba uvune kiwango hichi ndio uanze kutolea zaka. Ana yale mawili tu, ikiwa umetegemea umwagiliaji wa Mwenyezi Mungu, mvua au mito ikifurika ikamwaga mle ndani, una kiwango chako cha kutoa, na ikiwa ulikwenda kumwagilia maji wewe mwenyewe una kiwango chako cha kutoa basi. Lakini umevuna kiasi gani, ye hajali, utoe tu zaka kwa chochote utakachovuna. Ndio alipopita yeye mtazamo wake. Washtarata as-sahibani, na wakashurutisha wale wenzake wawili, huyu Abu Hanifa kama nilivyokuambieni, Muhammad na Abu Yusuf. Ukisikia sahibani kwa upande wa Abu Hanifa, maana yake Muhammad na Abu Yusuf. Hao ni watu wawili walioshika nafasi baada ya kufa mwalimu wao Abu Hanifa. Hawa kidogo wamelegeza misimamo ya mwalimu wao, wanakuja kuingia upande wa jamhuri. Na ndio maana unakuta katika madhhabi ya Hanafi wakitaka kupatana na madhhabi mingine wanamchukua sana Muhammad na Abu Yusuf, kupunguza makali ya tofauti baina yao na madhehebu nyingine, wanasogea karibu. Hawa wawili hawa waljamhur na wanazuoni waliobaki walio wengi ambaye ni Malik, Shafi na Ahmadi katika Sunni wameshurutisha nisaba, lazima pawe pana kiwango maalum cha mavuno. Hutoi zaka tu kwa kila unachovuna mpaka kifikie kiwango maalum. Nisab maana yake ni kiwango. Wa huwa nacho kiwango hicho ni khamsatu ausuqin, makapu matano, matano makapu makubwa. Ausuq wasak ni kapu kubwa kama yale makapu ya bakery zamani, tutasema ya kutilia mikate. Wanabeba watu wawili, mmoja anakamata mkono huu na mmoja anakamata mkono ule, yanaitwa makapu ya hobera. Ndio zamani sisi tukicheza mchezo mmoja, na ukumbuka siku hizi watoto siwaoni. Ubera ubera sarambe. Unakumbuka mwalimu ile ubera ubera sarambe? Anakamatwa mikono huku na huku miguu, anapelekwa ubera ubera. Na zamani maneno haya yakitumika, sema umekuja askari umemchukua jamaa ubera ubera hapa. Ilikuwa tunasema hivyo. Sasa hivi ukizungumza Kiswahili hicho watoto watumbulia macho hivyo. Watoto wetu hawajui kabisa mambo ubera ubera maana yake. Labda nginja nginja wanajua siku hizi. Hinya hinya. Ubera ubera ilishakufa. Tunalo sisi tu vijana wa zamani na wazee hapo. Hiyo wasak ni kapu lile kubwa. Zamani hata katika majumba yanakuwemo yale. Hata watu wa mashamba wakivuna mpunga wanatia mle. Si nakumbuka nyumbani tulikuwa nalo moja kwa ajili ya kuweka nguo chafu. Shakusha nguo chafu na vua unatia mle. Alafu kile Jumapili asubuhi unaanza kwenda kuchagua nguo zako unafua. Yale makapu makubwa. Bado nafikiri baadhi ya bakery wanayo mpaka leo ya kuwekea mikate. Nafikiri na siku hizi bakery zenyewe za kuni zinakufa. Sasa hivi zinakuja bakery za umeme tu nyingi sana. Na zile za kuni za kutafuta sasa hivi moja moja. Akaisema ni 653 kilogram. Hiyo kafu na ghaini maana yake kilogram. Kaga kigha yani kilogramu hizo ni kg, hiyo ni sasa na kg. Ya kiingia kwa Kiingereza kiandikwa kg ndio hiyo hapo.
Lakini 653. Kwa hivyo walipoyapima yale makapu matano wamekuta kilo 653. Bora mtu akubali tu kilo 650, itakuwa ni gunia 6.5, eh? Kama imepungua kidogo kwa kesi tatizo, eh? Gunia 6.5 kwa sababu gunia wastani ni kilo 100. Kwa hivyo kwa mkulima wewe kamwambie gunia 6.5 za kilo 100 100 zile, ndio sasa hapo tayari ushakuwa na wajibu wa kutoa nini? Zaka. Sasa kama umelima ukavuna mpunga wako chini ya kilo 650, huna wajibu wa kutoa zaka. Ndio hasa jamhuri wanapopita, eh? Na hawa wanafunzi wawili wa Abu Hanifa. Abu Hanifa mwenyewe anasema tofauti. Yeye anasema chochote utakachovuna tolea zaka, ikiwa gunia 6, ikiwa nusu gunia, ikiwa robo gunia, yeye hana kiwango maalum, unachovuna tu toa. Wengine wanasema mpaka gunia 6.5. Ukipata gunia 6 kuja chini huku, manake wewe ni chakula chako cha matumizi tu hicho cha nyumbani, hutoi nini? Hutoi zaka. Zamani wakati kilimo kilikuwa kizuri huku kwetu, mtu ana bonde lake dogo tu anavuna gunia 10 za mpunga. Lakini siku hizi sijui inaruhusu hali watu wa mashamba tuambie, au kidogo na hairuhusu nini, au ardhi inakuwa haina nguvu. Haya bwana, kuna mabonde mengine huku mashamba wameyakata vipande tu, kila mtu na kipande chake, kila mtu na kipande chake, eh? Haya, twendeni. Kwa hivyo gunia 6.5. Wa manshaul khilafi, na chanzo cha mgogoro au tofauti zao ni taarudhu hadithaini, kugongana kwa hadithi mbili. Wa huma nazo hadithi ya kwanza inasema laisa fi maduna khamsati awsuqin min at-tamri sadaqa, hakuna katika chini ya makapu makubwa matano kwenye tende hakuna zaka. Kwa hivyo Mtume aliposema chini ya makapu makubwa matano hakuna zaka, kaonesha kuwa zaka inaanzia makapu hayo makubwa mangapi? Matano. Na walipokuja wataalamu kuyapima makapu yale kwa kilogram, ndo wakapata hizo kilogram 500, 653. Tumesema lakini kwa wastani tufanye kilo 650, zile tatu uziondoe, fanya 50 tu, 650 ambazo ni gunia 6.5 za kilo 100 100. Tumeelewana vizuri hapo? Hadithi inasema chini ya hapo hakuna zaka. Kwa hivyo kuanzia hapo na kuendelea. Wa hadithi, na iko hadithi nyingine inasema fima sakati samau wal uyunu, kilichomwagiliwa na mbingu na chemchemu, au kana athariyan, au kikawa ni chenye kunyonya, al-ushru, itolewe 1/10. Wa fima suqiya, na katika kilichomwagiliwa bin nadhi, kwa kunyunyizwa, nisfu al-ushri, nusu ya kumi, ya 1/10. Tunairudia hadithi hii kwa sababu inataka utulivu kidogo. Fima sakati samau, kilichomwagiwa na mbingu, yani mvua, shamba lilotegemea mvua, huna juhudi yoyote uliyoifanya wewe ya kumwagilia maji, umelima, umeatika mwenyewe, si umefanyaje kila kitu, lakini mvua ndio iliyokuja ikamwagilia, sio wewe. Tumeelewana? Waluyun, na chemchemu hii, lakini inakuja katika zile chemchemu ambazo zinajaa maji, alafu yale maji yanakuja yanaingia wenyewe kwenye mabonde, wewe huna juhudi yoyote uliofanya. Kwa kesi ya Misri ndio kuna mfano mzuri hai. Misri, mto Naili unafurika, unajaa. Sasa wakati wa kujaa wameuchimbia mitaro pembeni, njia. Kwa hivyo ukijaa yale maji yanaingia kwenye ile mitaro. Tena wana milango ya kufunga sasa, kama ni mbao au nini, alafu wao wakiona ishajaa wanakwenda wananyanyua, wanachomoa. Yale maji yanapita kwenye ile mitaro yanaingia kwenye mashamba yao. Kwa hivyo yanamwagilia moja kwa moja maji yale ya mto bila ya kuchukua kitu chochote wao kwenda kufanyia kazi. Kwa hivyo ama inyeshewe mvua au mafuriko ya mito au bwawa, ndio hiyo fi masakati sama au aluyun, eh? Au kana atharian, au ikawa ni yenye kunyonya. Yenye kunyonya ni kama hivi unavyoona miembe na minazi. Hakuna mtu anakwenda kumwagilia maji kwenye miembe kwa kawaida au minazi. Ile mizizi yake yenyewe inakwenda chini, alafu inafanyaje? Inanyonya. Na ndio miti mingi mikubwa mikubwa iko hivyo.
Miti mingine ya kawaida ndo hasa hizi nafaka zinahitaji kumwagiliwa, lakini miti mikubwa hata migomba kwa kawaida haimwagiliwi, inanyonya yenyewe. Michungwa ni hivyo hivyo, inanyonya yenyewe kwa mizizi yake, basi ni yenye kunyonya. Al-ushru, patolewe fungu la 10, yani hiyo itakuwa ni 10%. Yani ulichokipata we kigawe mafungu 10, fungu moja litoe zaka. Kwa hivyo umepata gunia 10, gunia moja ni nini? Zaka. Umepata magunia 20, gunia 2 zaka. Umepata magunia 30, gunia 3. Umepata gunia 15, gunia 1.5 zaka. Tumefahamiana? Umepata hizo kilo 650 tusema ndo gunia 6.5, basi gunia kilo 65 utoe wewe zaka. Nyie mna mambo ya ulezi kule, mnao ulezi eh? Lakini mnavuna kiasi hicho, gunia 10 mtu anapata ulezi. Tabu eh? Zinazidi kwenye shamba moja. Bwana we, nyie kweli mna ulezi. Haya. Maana huko ni kulea. Kwa hivyo gunia 100 anatoa gunia 10. Gunia 10 atatoa gunia moja. Gunia 100 atatoa gunia ngapi? 10 zaka. Lakini hiyo ikiwa akategemea mvua tu na mafuriko ya mito na maeneo mengine. Tumefahamiana eh? Wa fima suqiya bin nadhi, na kile ambacho kimemwagiliwa kwa kunyunyiza. Kunyunyiza kama vile unaitengeneza we mvua sasa. Ndio kuna ile mirashi ya mabuli yale mabirika kama ya kumwagilia kwenye bustani. Anapita mtu anamwagilia ndio ananyunyiza hivyo. Siku hizi ziko za namna nyingi. Kuna moja inatengenezwa kwa umeme, alafu inazunguka kama feni juu. Alafu inarusha maji. Inanyunyiza maji, inatengeneza kitu kama mvua. Inaonekana ile kumwagilia kwa juu ndio bora zaidi. Inakuwa inafanana na ile mvua yenyewe. Na katika nchi zilizoendelea sana kama kwa huku kwetu South Africa katika mambo ya kilimo, na huko nchi za juu Marekani na kwingineko, wanamwagilia kwa ndege. Kwa ndege kabisa, inakodiwa ndege kwenye yale mabawa ndo pamefungwa vitu, inapita inakuwa kama mvua hasa. Hizi siku hizi wana mvua za kutengeneza, hata kwenye michezo hii wanaoigiza linaweza kuwa lubana tu limepelekwa juu huko, limesimama kwa miguu yake ni kama paa, alafu juu kuna maji yanashuka, watu wanaigiza hapo katikati kama vile wanapigana kwenye mvua. Inachukuliwa kwenye kamera hivyo, unaona jamaa wanapigana kwenye mvua. Hakuna mvua, ni kitu kimetengenezwa tu hicho hapo. Ingepigwa picha juu huko ungeona kuwa pana bati hapo linamwaga hayo maji, linanyunyiza. Kwa hivyo kunyunyiza ikiwa kwa helikopta, wengine hata kama trekta makubwa yanapita katikati, alafu yanakuwa na makono yametobolewa, yanapitishwa maji, yananyunyiza. Kwa hivyo zote hizo ni kutakuwa na gharama zake hapo, kwa sababu ile ya mvua haina gharama, kisha ifanya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii mnaifanya nyinyi, kuna gharama sasa. Kuna mafuta ya petroli, pengine kuna umeme, kuna mambo ya kuendesha mashine, kuna na mambo kama hata hao watu utakaowatumia kwenda kumwagilia nao watakuwa na gharama zao. Kwa hivyo ndio nadhi, kunyunyiza. Nisful ushri, nusu ya moja ya 10, yani ugawe mafungu 10, halafu ile fungu moja ulikate nusu ndio utoe. Ile kule ni ushri, moja ya 10. Kama una gunia zako 10 utatoa gunia moja. Hii nisful ushri, una gunia zako 10 utachukua gunia moja alafu utaligawa tena nusu, ndio utatoa ile nusu yake, nusu utarudisha kule, sabaki 9 na nusu. Umefahamu nisful ushri, nusu ya moja ya 10. Ikihesabu unaweza kusema moja ya 20. Inakuwa rahisi zaidi. Unagawa kwa 20 unatoa moja. Na hii ukigawa kwa 10 alafu ile moja unaigawa tena nusu, ndio yale yale tu. Kwa hivyo moja kwa 20 ndio maana yake hapo. Kule ni moja katika 10, huku moja katika 20. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo kwa ajili ya kukumbuka, andika moja, piga mstari chini, andika 20. Na ile kule ni moja, piga mstari, andika 10 chini. Ile moja katika 10, hii moja katika 20. Ikiwa umemwagilia.
Utatoa moja katika 20. Ikiwa hukumwagilia umetegemea tu mambo ya kimaumbile, utatoa moja katika ngapi? Katika 10. Haya ni mambo ya kwenye fiqh, si katika usuli. Huyu anatoa tu mifano humu. Sasa mimi nimeingia kwenye somo la fiqh, ili ni somo si langu kabisa kwa mpangilio hapa. Mimi somo langu ni usuli, na ingekuwa nafundisha katika chuo ningewaambia rudini kwenye milango hii ya zaka katika fiqh, basi nikapita haraka haraka. Lakini najua hapa na watu wa aina mbali mbali mbali, wengine wana vitabu, wengine hawana vitabu, wengine macho yao hayaoni vizuri, wengine fiqh vile vile haijawakaa. Kwa hivyo inabidi ufanye kazi ya ziada hapa, uanze kuunga mchuzi wa chukuchuku. Haya, kwa hivyo 1/20. Taaradha al-aam wal khas, zimegongana am na khas inda Abi Hanifa, kwa mtazamo wa Hanifa, fi maduna khamsati awsuqin, katika kile kilichokuwa chini yale makapu makubwa matano, yani kilo 650 zile. Kwa sababu yeye anaona hiki kilichokuwa kimemwagiliwa na hichi kilichokuwa kimenyeshewa na mvua, zote anaona zinavunwa tu namna moja na zote ni zaka. Kwa nini tena huku itolewe nusu na kwa nini kule itolewe kamili? Walam yu'lam tarikhuhuma, na haijajulikana historia yake, kipi kimetangulia kipi kimechelewa. Fayu'mala birrajihi minhuma, ikafanywa kazi yenye nguvu katika hayo. Walamu huwa rajihu, na am ndio yenye nguvu kwake. Lana yujibu zakata fil qalili, kwa sababu inawajibisha kutoa zaka hata katika kidogo. Fayu'malu bihi ihtiyatan, basi itafanywa kazi kwa tahadhari. Piga mstari chini ya neno ihtiyatan, tahadhari. Kwa hivyo yeye ikachukulia kwa tahadhari tu kwamba kikiwa kidogo kikiwa kingi, wewe toa tu. Natoa moja ya ngapi? Moja ya 10. Wa khassasa aljamhur, wakahusisha walio wengi alhadith thani, hadithi ya pili, bil awwal, kwa ya mwanzo. Falam yujibu zakata fil khariji min al-ardhi, na kwa hivyo hakuwajibisha zaka katika kinachotokana na ardhi, fi aqalla min khamsati awsuqin, chini ya uchache wale makapu matano ambayo ni kilo 650. Ai annahu yuqaddamu al-khasu, kwa sababu kwao inapewa nguvu, inapewa kipaumbele khas, wa yushtaratu milku nisabi, na inashurutishwa kumiliki kiwango. Kwa hivyo hapa akakuonesha vipi madhehebu zinakuja kwa kutokana na usuli wa Abu Hanifa na usuli wa jamhur. Abu Hanifa yeye anaona kwamba habari ya kumwagilia, habari ya kupata kingi, kupata kidogo sio vya msingi. Vya msingi wewe umevuna, toa zaka 1 ya 10, ngome imekwisha. Jamhuri wanasema hapana, angalia yamefika magunia 6.5, hayajafika. Kama hayajafika ukitoa itakuwa sadaka, hujakatazwa wala hurudishwi, lakini wajibu utakuwa hakuna. Tumefahamiana? Basi inazaliwa madhehebu kwa sababu ya misingi hiyo ya usuli, nani kashika wapi na nani kashika, na huko mbele zaidi mifano itasaidia. Anwaul ami, aina za am. Al-amu thalathatu anwa'i, am ziko aina tatu. Amun urida bihi al-umumu qat'an, mapana yaliyokusudiwa upana wake kwa uhakika, kwamba hiyo ni am, hakuna hadithi. Mkiambiwa nyote nyote. Wa huwa alladhi ishtamala ala qarinatin, nayo ni ile ambayo imechanganyika na dalili tamfi, inayozuia ihtimala uwezekano takhsisi wa kuipunguza mapana yake. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kinachotembea katika dunia isipokuwa ni wajibu Mwenyezi Mungu kukipa riziki. Kwa hivyo hii hapa daba ni am na haipungui chochote. Hakuna kitakachopunguzwa kwamba viko vingine si wajibu Mwenyezi Mungu kuvipa riziki, hakuna. Vyote vimeingia. Wama min dabbatin, na hakuna kinachotembea fil ardhi, katika hii ardhi. Kama mtakumbuka kule, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in, Akasema vingine vinatembea kwa matumbo, vingine vinatembea kwa miguu minne, vingine kwa miguu miwili, vyote hivyo. Mpaka nyoka ni daba, mpaka yule nyungu nyungu funza ni daba, kwa sababu anatembea katika hii dunia. Basi ni wajibu Mwenyezi Mungu kupa riziki. Kwa hivyo hakuna hapa kitakachoondolewa kwamba vingine si wajibu wake Mungu kuvipa riziki. Ala Allahi rizquha. Wa qawluhu subhanahu, na kauli yake pia Mwenyezi Mungu aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumefanya kutokana na maji kila kitu kilicho hai. Kwa hivyo hakuna kitu chenye uhai ambacho hakihitaji maji.
Kwa mujibu wa aya hii. Na kwa hivyo haya ni mapana, hayapungui chochote. Ukisema mti una uhai, basi unajua unahitaji nini? Maji. Kwa wale ambao wanakumbuka kidogo tu masomo ya biology ya ngazi za chini kabisa tuliposoma shule skuli, Kuna living things na non living things, vitu vilivyokuwa vinaishi na vitu ambavyo haviishi, au vyenye uhai na visivyokuwa na uhai. Na unasoma zile features of living things, Sifa zake na mambo yake, unaona growing, si nini, vitu chungu zima unasomeshwa kule. Kwa hivyo kama unakumbuka kidogo tu hilo upate tabu, lakini kama tena darasa limekupita kushoto, sina namna ya kukusaidia. Tusameheane, ndio kila mtu na kiwango chake. Lakini Mwenyezi Mungu, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Kwa hivyo hata miti inahitaji maji. Siku moja mtoto mdogo ananiuliza swali, Shehe, yule sisimizi anakunywa maji? Yeye anamuona yule sisimizi, mdomo wake uko wapi? Hauoni ule mdomo, unaona huyu hanywi maji. Nani kakwambia hanywi maji? Anakunywa maji, lakini kwa kiwango kidogo. Anakunywa kwa kiwango kidogo. Hakuna kisichokunywa maji, vyote vinakunywa. Wengine wanapenda kunywa umande, wadudu wengine wanakunywa umande lakini ndio hiyo hiyo aina ya maji. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema kakiumba kutokana na maji, kwa hivyo vimeingia vyote. Fahadha amun la khasa fihi, basi hii ni pana wala haina kupunguzwa ndani yake. Yukarriru, inathibitisha sunnatan ilahia, mwenendo wake Mwenyezi Mungu, amatan, kwa mapana, la tatabadalu, haubadiliki. Yani Mwenyezi Mungu na desturi za kuendesha mambo, Halibadiliki, hilo ni pana. Hizo ni am urida bil umum, tangu mwanzo imekusudiwa maana pana, haziingii katika, hazipungui maana zake. Kipengele cha pili asema amun urida bil khususu khatan, ni mapana yaliyokusudiwa umaalum kwa uhakika kabisa. Yametamkwa kuwa mapana, lakini si mapana haya, yanakusudiwa maalum. Kama si Waswahili akikasirika mtu anasema usiniambie chochote mimi sasa. Haya, anakwambia basi chochote. Usiniambie chochote sasa hivi. Lakini anakuwa manake lile mnalozungumza ndio analikataa. Sio le basi tutaonana kesho basi sawa. Sasa si ndio chochote ushamwambia hicho. Amun urida bihi alkhusus. Ni mapana lakini hayakusudii kufanya kazi katika mapana yake, anafanya kazi katika umaalum. Wa huwa alladhi ishtamala qarinatin tamfi baqa'a umumi, nayo ni ile ambayo imeshikamana na kipengele ambacho kinakataa kubaki kwake juu ya mapana yake. Mithlu qawli ta'ala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na ni haki ya Mwenyezi Mungu na ni wajibu kwa watu. Sasa hapa annasi sio watu wote hawa. Hajjul baiti kulikusudia lile jumba au ile nyumba ya Al-Kaaba kwenda kuhiji. Alafu mbele akasema man istata'a ilayhi sabila, atakayeweza kwenda njia yake. Aya hii anaweza akakuchallenge mtu akasema kama ni wajibu kwa watu na wasio kwa Waislamu waende basi, kwani si watu na wao? So walillahi ala nasi. Kwa hivyo singa singa akitaka kwenda aruhusiwe. Labbaik Allahumma labbaik, anayahiji. So walillahi ala nasi. Haikusudii watu wote wale walioamini imani hii. Amun urida bihi alkhusus. Halafu mbele akasema man istata ila sabila, na hao watu wenyewe wenye imani hii atakayeweza lakini kuifuata hiyo njia mpaka akafika na kurudi salama. Kwa hivyo imepungua makali yake tangu mwanzo, mapana yamepunguzwa. Huwa amun makhsusun bil mukallafina, hii ni am lakini imekuwa makhsusi kwa ajili ya waliolazimishwa na sheria tu. Lianna al-aqla, kwa sababu akili yakdhi, inaamua bi khuruji subyani, kuwatoa watoto wadogo, wal majanin, na wendazimu. Pia nao si watu wale, mbona hawaendi? Hawana wajibu. Kwa hivyo itatosha akili kukusaidia kujua hapa kwamba hakusudiwi yote. Wanahu qawlihi subhana, na mfano wa kauli Mwenyezi Mungu aliposema ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillah. Ma kana, haijawa haki, li ahli almadinati, kwa watu wa mji wa Madina, wa man hawlahum, na walio pembezoni mwao, min al-arabi, katika mabedui, Wanaoishi majangwani, hamahama, nomadic, hawatulii mahala pamoja. An yatakhallafu an rasulillahi, kukaa nyuma dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapopigana vita. Wasiache kumuunga mkono, haitakiwi, kwa sababu anapopigwa yeye imepigwa Madina na maeneo yote ya pembezoni mwa Madina nayo yamefanyaje? Yamepigwa. Kwa hivyo lazima hao washiriki, watu wa Madina na wao mabedui washiriki kuunga mkono vile vita ili wamsaidie Mtume sallam dhidi ya maadui. Hiyo ni katika eneo la tafsiri, lakini somo letu liko wapi? Kwenye amun makhsusun. Imeru hapa sema yuradu, inakusudiwa, hiyo ni sura Tauba, bi ahli almadinati wal arabi khususul qadirina, wale makhsusi wanaoweza kupigana vita. Asoweza kupigana vita hayumo mu, kipofu haoni, anapiganaje sasa? Kwa hivyo utaona ukitizama tu katika akili yako utaona kwa sio watu wote wanaohusika, eh? Lianna al-aqla yaqdhi bi khuruji al-ajaza, kwa sababu akili inaamua kwamba wanatoka wale wanaoshindwa, vikongwe, walemavu watakuwa hawamo. Na hata haya mambo yetu ya maisha, aweza mtu nyumbani ukumbini kakerwa na wanawe na nini, hebu tokeni, sitaki kumuona mtu ndani ya nyumba hii sasa hivi, tokeni. Na mama yao yuko pale pale, sema na mimi nitoke. Ah, wewe sio, mimi nazungumza na watoto, eh? Si ulisema hutaki kuona mtu hapa, aondoke na yeye ukae peke yako kama utaweza. Inakuwa ni wakati mwingine maneno ya hasira yanasema kwa jumla, lakini hayakusudii wote, wengine inabidi wawepo. Kwa hivyo namna kama hiyo akili itakwambia haja za manake wasioweza, eh? Wanahu, na mfano tudammiru kula shay'in bi amri rabbiha, inaangamiza, unaangamiza upepo huo kila kitu kwa amri ya Mola wake. Rihum fiha adhabun alim, eh? Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, unaangamiza kila kitu kwa amri ya Mola wake. Sura Al-Ahqaf hiyo. Ai kulla shay'in yakbalu tadmira, kwa maana kila kitu kinachokubali kuangamia. Kwani huo upepo wenyewe nao si kitu, mbona hujiangamizi? Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, ile kulla shay'in, kila kitu kinachoweza kuangamizwa ndio kinaangamizwa. Kwa hivyo utatumia mwenyewe akili yako kuona kwamba hii inafanya kazi katika mapana yake au la. Tatu, amun mutlaqun, mapana ya kawaida. Mapana ya kawaida. Wa huwa alladhi, nayo ni yale ambayo lam tashabu qarinatun, hayajaambatana na dalili tadullu ala umumihi au khususi, yanaloonyesha upana wake au umakhsusi wake. Mithlu akthari nususi alami, mfano wa nyingi za dondoo za amu, bisighihi almukhtalifa, kwa miundo yake mbalimbali. Sasa hii hasa ndio amu inayokusudiwa na usul fiqh. Hii ya mwisho naomba tuitie tiki. Hii ya mwisho kwenye namba 3 tia tiki kuonesha kwamba hii hasa ndio inayokusudiwa katika somo letu. Zile anakuonesha kwamba zikitokea zisikubabaishe, uweze kufahamu kwamba zile ni amu kwa namna tofauti, lakini amu hasa inayokusudiwa kufundishwa kwenye usul fiqh ni hii ya mwisho. Mithlu akthari nusus al-am bi siyagh al-mukhtalif, wa hadha dhahirun fil umumi, na hii ndio iko wazi katika mapana hatta yakuma dalilu, mpaka isimame hoja ala takhsisi, juu ya kuihusisha, kuipunguzia makali. Kwa hivyo hii ukiikuta ichukue kuwa ndio amu hasa imefanya kazi kwenye vipengele vyake vyote, mpaka upate hoja nyingine itakayokuambia vipengele fulani viondoke. Mithlu qaulihi ta'ala, kwa mfano kauli ya Mwenyezi Mungu iliposema wal mutallaqatu, na wanawake wanaopewa talaka, yatarabasna bi anfusihinna, wangojee wao wenyewe thalathata quru, vipindi vitatu. Wanawake wanaoachwa. Kwa hivyo wote, kila aliyepewa talaka, hakuna ambaye hahusiki hapo. Ndio maana unakuja mjadala mkubwa, mwanamke anaingia kwenye khuluu akajiondoa mwenyewe kwenye ndoa kwa kurudisha mahari kwa mumewe. Yeye kaachwa hajaachwa, kajiondoa yeye kwenye ndoa kwa kulipa kurudisha mahari kwa mumewe. Tumuingize katika mutallaqatu au tusimuingize katika mutallaqatu? Kwani walifikaje kwenye khuluu?
So mwanamke alisema nipe talaka yangu, mwanamume akasema nami rudishie mahari yangu. Kasema haya nitakurudishia mahari, basi haya nami nitakupa talaka. Tena isiwe talaka vipi? Ni talaka. Kwa hivyo akae heda. Lakini ndio ukaenda huko kuna mijadala ya kila aina. Kwa waliosema hana heda, sasa kajiondoa mwenyewe kwenye nini? Kwenye ndoa, haielekei awe hana heda. Haya, kwa hivyo walmutallaqatu, na wanawake wanaopewa talaka, yatarabasna, wangojee bi anfusihinna, wao wenyewe hawahitaji kuwekewa mgambo wala mlinzi kwamba kaa humu ndani. Wao wenyewe waseme mimi nimeachwa, sasa nasubiri miezi mitatu. Thalathata quru, vipindi vitatu. Na tushasema ile neno quru limeleta mzozo vile vile kwa wanazuoni, wengine wanasema ni hedhi tatu, wengine wanasema zile tohara tatu, lakini kukata shauri ni miezi mitatu. Kisha kukata shauri kwa miezi mitatu ishatosha. Miezi mitatu inaonyesha wazi kwa ndio eda yenyewe. Kwa hivyo wameingia wanawake wote. Kwa hivyo hii ndio am khasa hii wal mutallaqat. Nipige mstari neno wal mutallaqat kulionyesha kwa hiyo jamu muannath salim ndio sasa imefanya kazi ya am. Takhsisul ami, kuihusisha au kuipunguza sasa ile am mapana yake. Tumeligusagusa jambo hili la kupunguza mapana, lakini sasa nataka kukuonesha vipi mapana ya amu yanapunguzwa kwa utaratibu. Anaitafsiri huwa qasru lafdhi ala ba'dhi afradihi. Ipigie mstari sentence yote ya mwanzo, hiyo ndio sentence ya kuzingatia. Ukiulizwa ma huwa takhsisu au ma huwa takhsisu al-ami, utasema huwa qasru lafdhi ala ba'dhi afradi, ni kulipunguza tamko juu ya baadhi ya vipengele vyake. Kulipunguza tamko juu ya baadhi ya vipengele vyake, hiyo ndo kazi ya takhsis. Haya, huwa qasru lafdhi ala baadhi afradi, kulipunguza tamko juu ya baadhi ya vipengele vyake. Au ukitaka utatumia maneno mengine, sarfu al-ami an umumi, kuiondoa am katika mapana yake, kuyaondoa mapana katika mapana yake. Wa iradati, na kutaka baadhi ma yantawi tahtahu, baadhi ya kinachojikunja chini yake, min afradin, katika vipengele. Tantawi, kujikunja. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama badana nuidu. Ma yantawi, kinachojikunja, tahtahu, chini yake, min afradin, katika vipengele. Haya, unaweza pia ukatumia hiyo tafsiri definition ya pili ya kusema kuanzia au hapo. Ukiulizwa ma huwa takhsisul ami, unaweza kujibu huwa qasru lafdhi ala baadhi afradihi, ikawa basi ushajibu, na hilo ndio jibu fupi lakini zuri zaidi. Au ukajibu hivi ukasema huwa sarfu al-ami an umumi wa iradati baadhi ma yantawi tahtahu min afradi. Nakufundisheni namna kujibu maswali ya mitihani. Wa huwa yahduthu kathiran, haya ni sasa maelezo sasa. Wa huwa yahduthu kathiran, na hii inatokea sana fil kitabi wa sunnati, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fafihima, basi ndani yake tabayana, imebainika anna al-ama, kwamba am yuradu bihi ba'du afradihi, hukusudiwa kwa amu hiyo baadhi ya vipengele vyake. Mithlu takhsisi ayati almawarithi, kama tulivyosema kuhusisha aya za mirathi, bihadithi, katika hadithi iliyosema laisa lilqatili mirathun, aliyeua harithi kama kamuua mtu ambaye anatarajiwa kumrithi. Wa hadithu, na hadithi nasema la nurathu ma taraknahu sadaqa, haturithiwi tulichokiacha sadaka. Fafihima, kwani hizo mbili, tabayana, imebainika anna hukma al-irthi lam yushra likulli qaribin, haijawekwa kisheria kwa kila jamaa wa karibu. Wa takhsisu ayati sariqa, na kuhusisha aya ya wizi vile vile, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, bihadithi, kwa hadithi la qat'a fi aqalla min rub'i dinarin, hakuna kukatwa katika uchache wa kile kiwango cha robo dinari. Fafihi bayanu, ndani yake kuna kubainika anna hukma alqat'i, kwamba hukumu ya kukata mkono Lam yushra likulli man ittasafa bisariqa, haijawekwa kisheria kwa kila aliyesifika tu kwa wizi. Mwingine kaiba pilipili tu za mchuzi, akakatwe mkono kwa pilipili ya mchuzi. Sivyo, atalipishwa, atatiwa adabu, atakomeshwa. Tumalize kipengele hichi. Walfarqu baina takhsisi wan naskhi, na tofauti baina ya kupunguza mapana ya aya au hadithi na kuifuta. Naskhi ni kufuta, kupunguza na kufuta ni vitu tofauti. Anna takhsisa, kwamba kupunguza, inda alhanafiyati, kwa watu wa madhhabi ya Hanafi, la budda min an yakuna bidalili muqarini lilami, lazima pawe pana hoja iliyoambatana na am. Wa ama naskha, makufuta, fayakunu bidalili mutaakhirin anhu, iwe kwa hoja iliyochelewa nayo, mutarakhin an wujudi, imechelewa kuwepo kwake. Piga mstari kwenye mutarakhin an wujudi, imechelewa kuwepo kwake. Fa qawluhu ta'ala fi tashri'i li'ani. Kwa hivyo haya mambo yatakuja kusomeshwa vizuri kwenye nasikh na mansukhi, Au tushaipita nasikh na mansukhi? Bado iko mbele huko nasikh na mansukhi, itakuja kuyafafanua vizuri zaidi. Baada ya khasi tutaiona huko nasikh na mansukhi. Kwa hivyo haya yasikupeni shida sana. Nafikiri ndio mlango wa mwisho unakuwa insha Allah taala katika nasikh. Haya, walladhina yarmuna azwajahum, na wale ambao wanawatuhumu wake zao kuwa wamezini, walam yakun lahum shuhadau, na hawakuwa na mashahidi, illa anfusuhum, isipokuwa wao wenyewe tu. Manake fumanizi, kamfumania mtu mkewe, lakini hana mashahidi, yeye tu ndo aliona. Pengine aliona akiondoka kwenda kutafuta mashahidi, jamaa atakuwa kishamaliza goli lake kishanyanyuka. Au pengine anaona kwenda kuchukua mashahidi itakuwa ni aibu kwake, kwa sababu alikuwa anaambiwa siku nyingi kwamba kuna mtu hapa anakuzunguka. Yeye anasema mke wangu namwamini, hana neno, anajitapa. Sasa kisha kugundua hivyo, akirudi kwamba si hatuji, tulikwambia siku nyingi, nenda kalimalize mwenyewe. Yote yanawezekana hayo, Kwa hivyo akawa hawana mashahidi isipokuwa ni wao wenyewe tu. Fashahadatu ahadihim, basi mahakamani atakula kiapo mmoja wao, arba shahadati, mashuhudio manne, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, innahu la minas sadiqina, kwamba ni katika wasema kweli. Huwa naskhun juz'i, ni kufuta kipengele, li ayati hadi alqadhfi, katika aya ile ya hukumu ya mwenye kutuhumu inayosema walladhina yarmuna muhsanati, na wale ambao wanawatuhumu wanawake waaminifu, thumma lam yatu bi arba'ati shuhadaa, kisha sije na mashahidi wanne, fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi 80. Ile aya ilikuja mwanzo kusema mtu yoyote anayemtuhumu mwanamke kama amezini, alafu yeye hana mashahidi, yeye anayetuhumu wanne atapigwa yeye mijeledi 80. Halafu ikaja aya yasema, lakini ikiwa mtu kamtuhumu mkewe na hana mashahidi atakula viapo vinne. Akila viapo ndoa inavunjwa. Kwa hivyo huyu tusingeitumia hii aya kusema kamtuhumu mkewe, ingebidi naye apigwe bakora 80. Sasa tumemuondoa kule katika bakora 80 kwa sababu huyu ana haki. Huyu ni mke wake, lazima ana uchungu. Wewe umekwenda tumemkuta mwanamke anatandikwa huko, imekuhusu nini? Si unakwenda zako. Lakini kama mkeo utaacha. Sasa huyu ana uchungu kwa sababu ni mke wake na anaweza akakosa mashahidi kwa mambo hayo ya kusema anaona aibu. Kwa hivyo yeye atapewa fursa kiapo, lakini mwingine yote apewe fursa kiapo atuletee mashahidi. Kwa hiyo anakuhusu nini yule? Kwani umemgharamia yule? Mali yako ile sambusa. Kalete mashahidi. Una mashahidi basi, wao na Mungu wao. Lakini kama ni mkeo, sasa mimi sina mashahidi, nimeshindwa kuleta mashahidi, utakula viapo. Kwa hiyo tutampa nafasi huyu mume kwa sababu ana uchungu na lile jambo. Tumefahamiana? Lakini mwingine yote hatumpi nafasi hiyo, lazima alete mashahidi wenzake watatu, watimie wanne, kwa sababu yeye si lake ile wala ana uchungu nalo. Hatari. Fahadhi alaya tashmulu kulla kadhibin, aya hii ya mwanzo inamkumba kila anayemtuhumu mwanamke kuzini, sawaan qadhafa zawjatahu au ghaira, ni sawa sawa kamtuhumu mkewe au mwanamke mwingine. Thumma jaat ayatu li'ani, kisha zikaja zile aya za li'ani, ndio kazitanguliza kuzisema kule, ingawa zimekuja mwisho. Taksuru hadda alqadhfi, inafupisha hukumu ya mwenye kutuhumu, ala man qadhafa ghaira zawjatihi, kwa yule ambaye kamtuhumu asiyekuwa mkewe tu ndio atapigwa zile bakora 80. Lakini akimtuhumu mkewe atapewa fursa kula viapo, kila viapo ndoa itavunjwa. Tumefahamiana, hakutakuwa na adhabu kwa upande wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi.